Wajasiriamali wengi wanafanya shughuli mbalimbali, lakini tukubaliane sote kwamba bado tuna changamoto kubwa, changamoto za kimiundombinu, changamoto za ardhi, changamoto za mitaji, changamoto za masoko, changamoto za ujuzi na teknoloji na changamoto mbalimbali za kimifumo. Hizi ni changamoto ambazo tuko nazo. Sasa sisi kama wilaya, kwa kujua changamoto hizi zote, tunaendelea kutafsiri maelekezo na maono makubwa ya kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao yeye ndio muasisi wa majukwaa haya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi wetu wa majukwaa, na kwanza niseme haya ambayo yamezungumzwa hapa ya kutafuta ekari 10, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nafikiri hatuwezi tukashindwa, tunalibeba kwa uzito mkubwa sana ili tuweze kulitatua, na pengine tukiweza kuwa na ekari 10 ni matamanio yetu, na hili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara, kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo moja ambalo huduma nyingi zinapatikana kwa sehemu moja. Tunatamani ukitaka kupata taarifa za wanachama wa jukwaa la uwezeshaji wanawake uchumi, unaingia tu kwenye mfumo mara moja, unawapata wote sehemu walipo na shughuli mbalimbali na aina za bidhaa ambazo wanazifanya. Kwa hiyo viongozi wetu wa kitaifa pamoja na wilaya, hili pia ni jambo la muhimu sana la kuhakikisha tunakuwa na database mzuri, na kupitia database hiyo ndio tunaweza kutengeneza SACCOS ambayo ni kubwa inayowajua vizuri wanachama wake, na hili pia ni jambo jema sana. Kaa na mheshimiwa mbunge, tena sio mbunge mmoja, na wabunge wote wawili, Mheshimiwa Gwajima pamoja na Mheshimiwa Tarimba na mstahiki meya, tuone ili ombi lilowasilishwa la baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu waweze kutembelea kwenye baadhi ya nchi ili waweze kuona na kujifunza kwamba wenzetu kule majukwaa yao shughuli za ujasiriamali zinazofanywa na akina mama zinaenda kwa namna gani. Kwa hilo pia tunalibeba kwa uzito sana kuhakikisha tunaweza tukajifunza zaidi ili tuimarishe shughuli zetu za biashara kwa ujumla katika maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe wito sana, wakati serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea na uratibu na kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii zinazofanywa na mwanamke wa Tanzania, niwasisitize sana, ni wakati wenu, na asiwepo hata mmoja ambao yeye ni mwanamama anayezalisha bidhaa ya aina yoyote ile akabaki bila kujiunga kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake uchumi. Kuna faida kubwa sana ya kuwa pamoja, ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja tutaondoa changamoto zetu kwa urahisi na tutatengeneza kauli moja, nguvu moja ambayo tukisimama popote pale tunaweza tukafanikisha jambo lolote lile.
Mimi kwa upande wangu wa Kinondoni nimewaambia kina mama wanaotoka jimbo la Kinondoni, nitatembelea maeneo yao yote, nitakutana nao, nikae nao, nione ni jinsi gani mimi kama mbunge wao nakwenda kuwasaidia. Na nataka nilifanye hili ili tutengeneze dirisha la kina mama wengine ambao hawajajiunga na nyie, waone kwamba fursa zipo na ni wakati sasa wanawake kujumuika pamoja kuziangalia fursa za kibiashara, fursa za masoko, ili nao waweze wakasimama wakasaidia jamii ya Tanzania katika masuala ya kiuongozi, masuala ya kibiashara. Mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa chama, kwenye upande wa jimbo la Kinondoni nilikuwa nafanya jambo la kuwawezesha kina mama. Kila kata nachukua kina mama 50 nawapa hela sio nyingi, shilingi 50,000 50,000. Lakini nataka niwaambie zile si mkopo, nimewapa mimi mwenyewe wanawake 500. Hawa kina mama wamefanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa shilingi 50 wameweza kujiongoza vyema. Sasa je, akipata zaidi mwanamama huyu utamkuta wapi?
Atakuwa amepiga hatua kubwa sana. Hivyo serikali ione hili kwamba kina mama wakisaidiwa wanajiendesha wao wenyewe na hawahitaji msukumo zaidi ya kuwafungulia fursa.
Ni ukweli kina baba tunalelewa na kina mama kiuchumi. Ukizungumza mserereko, mserereko wa kwanza ni wa kina baba kuangukia kwa kina mama ili mambo yao yaende. Lakini ni kina nani sisi wanaume sasa tusikubali ukweli? Nguvu ya wanawake iliyoimarika imeendelea kuimarishwa zaidi na mwenye nchi ambaye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna rais mwanamke wa kwanza katika Tanzania, na Mama Samia hajataka kumwacha nyuma mwanamke. Na ndiyo maana licha ya kwamba yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakutaka kuangalia majukwaa haya yawe kule kwenye UWT ama wazazi ama vijana. Akataka taifa la Tanzania liwe na jukwaa huru ili liweze kuwakusanya kina mama wote wakae mahala pamoja, wazungumze namna gani wanaimarisha na kuboresha uchumi wao ili muendelee kutulea zaidi kina baba. Kina mama oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wangu, ndugu yangu Shaweji, nimekuona hapa, tusaidie. Kina mama ni jeshi kubwa. Najua ukienda kule kwenye chama chetu kuna UWT. Wakisikia baraza kama hili, baadhi wengine wanakuwa na uoga, hasa viongozi, sio wale wanachama. Wanaona hili baraza hili tukifanya mchezo linakuja kutupindua. Kweli si kweli? Kwa hiyo tuwaombe wale viongozi kule, hili ni baraza huru lenye mawazo chanya na lenye watu wa aina tofauti. Lakini twende mbele, turudi nyuma. Sera za nchi hii, miongozo ya nchi hii yote inaandaliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais wake ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kulihofia baraza hili. Niwaombe kina mama wote wote, leo tulitegemea hapa muwe wengi zaidi, wajitokeze kwenye kata, wajitokeze kwenye mitaa, wajitokeze katika ngazi ya wilaya, waweze kujiunga na baraza hili ili kwa pamoja tuendelee kuboresha fikra zetu na hivyo kuhuisha uchumi wa mtu mmoja mmoja ama vikundi vya kina mama ndani ya wilaya ya Kinondoni na taifa letu kwa ujumla.
Nini matarajio yetu Manispaa ya Kinondoni katika jukwaa hili la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi? Ni kuhakikisha majukwaa yote ya ngazi zote, yani kuanzia ngazi ya mtaa, kata pamoja na ile taifa yaweze kuzinduliwa yote kwa ujumla itakapotimia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu. Tunataka majukwaa yote yawe yamezinduliwa mpaka kule chini. Lakini pia kuhakikisha halmashauri inaendelea kuwaunganisha wanawake na wadau mbalimbali wa maendeleo kupata ujuzi wa kuendesha shughuli zao na kupata masoko ya bidhaa yao. Kama hivi ambavyo umesikia msema chochote hapa alisema mtakwenda China. Hii yote ni kubadilishana uzoefu, lakini kupata masoko ya bidhaa. Tukiwa tunatembea pale tuliona bidhaa nyingi zina barcode. Barcode ni alama ile ya msimbo milia ambayo inaweza ikauza bidhaa sehemu yoyote, iwe Afrika Kusini, iwe Amerika, iwe wapi, inaweza ikauza. Sasa barcode ni hatua moja kubwa ambayo wanawake wa Kinondoni wamefikia na wamewezeshwa na jukwaa hili la kiuchumi. Tupige makofi jamani. Pia tumeweza kuandaa maonesho mbalimbali yatokanayo uishaji wa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ndani na nje ya nchi, ndani ya wilaya hii, lakini ili wanawake waweze kupata uzoefu mbalimbali kutoka kwa wenzi wao ambako huko wanaweza kuona bidhaa zao.
Sisi mzigo wa safari ya China tunawapa watu wawili, mkuu wa wilaya na mbunge wetu. Tumesema ziko kata 20 wilaya yetu ya Kinondoni. Kila kata moja tunaweka maazimio ya mkutano wetu ili mwakani tujipime kwa matokeo. Mwanamke huyo mmoja mkachaguane, tupate majina tupeleke kwa viongozi wale. Tuanze shughuli ya kwenda China kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tupate matokeo. Kina mama oye!
Na DC nikamwambia, jamani, sisi hatuna maeneo ya uzalishaji. Bidhaa hizi tunaziona bado ziko kwenye korido za kina mama. Kwa hiyo sisi watupe tu eka 10 wakatujaribu nguvu yetu. Kina mama oye! Na sisi eka 10 hizo twende tukaweke watu hai ambao wana bidhaa. Na Mheshimiwa DC, sisi tunaomba na sisi tutajipanga kuja kwenye ofisi zenu kutafuta hizo eka 10 na tuwe na ni watu wa matokeo, ili mwakani tukikutana tayari tuna uwanja wetu wa kuzalisha wilaya ya Kinondoni, na inawezekana.